Kenya Power kuunganisha tena wateja waliokatiwa stima bila kujali jinsi ambavyo waliunganishiwa.
Rais Ruto alisema badala ya kuwakatia umeme wateja waliunganisha stima kwa njia haramu, kampuni ya Kenya Power inapaswa kutafuta mbinu za kuwapatia mita ndiposa waweze kulipa ada hizo.
Agizo la Rais William Ruto linalozuia kampuni ya Kenya Power kukatiza umeme ni afueni kwa wakazi wengi wa mitaa ya mabanda. Mitaa hiyo ni miongoni mwa sehemu za humu nchini ambapo kampuni ya Kenya Power imekuwa ikiendeleza kampeni kabambe ya kukatiza stima iliyounganishwa kiharamu. Hata hivyo, rais anasema kampuni hiyo inakiuka jukumu lake.
My good friends at the Kenya Power and Lighting Company, it is your responsibility to connect Kenyans to electricity. If you find that a citizen has been connected to electricity by whatever means, go and put a meter and begin to charge them. Don't switch off a whole estate. Go and meter the power that he is consuming and charge him or her so that if they don't pay, then you can disconnect when they have a meter in their house.
Akizungumza katika mtaa wa Shauri Moyo wakati wa uzinduzi wa mradi wa nyumba za gharama nafuu, Rais Ruto aliagiza kampuni hiyo kuunganisha tena umeme, kuweka mita na kuanza kuwatoza wateja ada za umeme.
How do you penalize? How do you penalize somebody who is using electricity na hujaenda kumuuliza akulipe akakataa? Kama hujaenda kumuuliza akulipe akakataa, unakata stima kwa sababu gani? Si ni kazi ya Kenya Power kujua nani ako na stima? Waende kwa kila nyumba yenye iko stima, wawekee kila mtu mita, alafu waanze kulipisha. Sijui kama tunaelewana. It is as simple as that.
Kufuatia agizo la rais, kampuni ya Kenya Power italazimika kukadiria mbinu itakazochukua baada ya kutumia pesa nyingi katika shughuli za kukatiza stima. Kampuni hiyo imekuwa ikisema uunganishaji haramu unahatarisha maisha kwani hauzingatii viwango vinavyohitajika. Kamchemenza, Darubini.